Steven Kanumba angekuwepo mpaka sasa hivi, angekuwa kwenye ubora ule ule kulingana na hichi kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi.
Unakuta mtu kashatoka, akishatoka tu jina lake liko juu, basi huko kujua anaanza kujiuza. Yaani kwenye sanaa sasa hivi kila mtu ni mtu sahihi, ila tu kuna watu ambao wamekutangulia hatua mbili tatu mbele.
Yeah. Ndani ya podcast ya Fim Online, mimi naitwa Dimswati Msafi. Ndani ya podcast ya Fim Online, inshallah tuende kwa cameraman Joex ambaye anahakikisha kila siku kwenye podcast ya Fim Online, Dimswati Msafi na Shine kama hivi. Leo tuko na miongoni mwa waigizaji wa filamu ambaye ameshiriki filamu nyingi tu pale katika upande wa TV, mambo ya sinema zetu, umeona bwana, lakini hata YouTube kule ameweza kuplay part kwenye baadhi ya tamthilia tofauti tofauti. Tuko naye hapa, atajitambulisha majina yake kamili, amecheza filamu zipi na zipi, alafu story kubwa kuhusiana na masuala mazima ya ukuaji wa soko la filamu hapa Tanzania. E bana, mambo vipi mzee wa kazi?
Bwana, mambo poa.
Kama kawa?
Ah, mambo kama kawa mzee.
Mepoa mzee wangu.
Bwana
Bongo Movie nalipa nini mvimba ni?
hamna kulizika tu, unajua.
Kulizika tu.
Yeah,
Yes, kwa mtu ambaye sasa hivi anye sura sio ngeni. Unajua mtu anaweza kumuona.
yeah, sure.
Huyu niliwahi kumuona kwenye tamthilia fulani hivi. Jina lake sijui. Hebu tupe kwanza jina lako, alafu tuende kwenye movie ambazo umecheza. Movie ambao mimi naifahamu mimi ambao umeplay part vizuri ni ya Msukule.
Okay.
Unaelewa? Okay.
Mimi binafsi kwanza jina langu naitwa Juma Omari. Ni mkazi wa Morogoro, mzaliwa wa Morogoro.
Yeah. Yeah.
Aha. Jina langu la kutafutia chakula naitwa Lil Joe My Voice.
My voice.
Ukiingia Instagram pale, ukiingia Facebook, unanipata hivyo.
Yeah.
Yes. Na katika kazi ambazo nimefanya, wewe unaifahamu Msukule, lakini kabla Msukule kuna kazi nyingi ambazo nimezifanya.
Yeah, yeah. Yeah.
Zingine zimeruka sinema zetu, kuna nyingi sana sinema zetu pale zimeruka.
Yeah.
Kuna kazi inaitwa, yani first time kabisa tokea mwanzo ni kwa kina Mzee Majuto, kazi inaitwa Maziwa Pakti.
Yeah.
Nimefanya Shobo Dundo, niko na kina Kitale, na pia nimefanya kazi inaitwa Jini Eliska, nimefanya kazi bana nyingi sana.
Yeah. Yep. DJ Eliska. Okay. Twende kwenye business.
Na katika sinema zetu nimefanya Fahari tamthilia ile pia.
Yeah, hii file ulikuwepo.
Yes, nimefanya na zingine ambazo nyingi zinakuja nyingi sana. Kwa hiyo
Yeah, that's right John. Of course twende moja kwa moja kwenye pointi kubwa ambapo ni topic yetu ndani ya podcast, ukuaji wa soko wa filamu Tanzania. Sasa hivi filamu zinafanya vizuri sana. Oh yes, wengine wamejikita kwenye upande wa mtandaoni, jukwaa la mtandaoni, nazungumzia YouTube.
yeah.
Wengine wamebase sana kwenye TV kama TV hizi chaneli za kawaida. Kwa upande wako, sehemu ipi inamlipa mwigizaji ama producer wa filamu husika kwa haraka sana?
Sehemu zinamlipa, inayomlipa mwigizaji ni sehemu zote zinamlipa.
Yeah. Yeah.
Hususan producer, sehemu zote zinamlipa. Imradi tu awe na fahamu tu wale.
Yep.
Yeah, akiwa na fahamu kama YouTube anapokuwa akaunti yake iko poa na mashabiki watu wanafuatilia kazi yake nzuri, basi inamlipa. Na akiwa ameaminika, amekubalika na katika media, basi naye pia inamlipa. Kwa hiyo unakuta watu wawili wanapata faida, lakini utofauti wa YouTube kwamba ni soko ambalo liko huru sana, yani halina mambo mengi, halina mtu kati, halina nini, yani hivyo.
Yeah. Ko yani sehemu sasa hizi sehemu ni mbili zote zina tofauti wake jo. Unaelewa? Yaani ni sehemu ipi ina maslahi makubwa? Unaelewa? Yaani ni sehemu ipi ambapo producer ama mwigizaji anapata zile income chapu yani.
Kama nilivyosema ni kwamba ni kulingana na huyo msanii au huyo producer.
Yeah. Mm. Yep. Yeah.
Kuna mwingine anapata fedha nyingi sana kwenye media anapokuwa ameuza, kulingana na yeye mapokeo yake na hiyo media na una kazi yake.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Na kuna na huyo huyo mtu akiwa na kazi ya kinda YouTube apati kitu.
Yeah.
Kule kuna ufalume mwingine Kwenye mtandao. Umeelewa?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona YouTube iko sawa, inalipa vizuri sana sana sana, endapo kazi kama inaenda, watu wameikubali, wameipokea, inalipa vizuri.
Inalipa vizuri Yeah, kushinda huku kwingine upande wa pili.
Yeah.
Yeah, that nice. Kwa sasa hivi unavyoona katika upande wa soko la filamu hapa Tanzania, sanaa inakuwa ama bado tuko pale pale?
Ndio. Sanaa inakuwa sana ise.
Inakuwa sana.
Yaani nitakuwa muongo ninapokuwa nasema sanaa iko pale pale. Inakuwa sana.
Yeah.
Yeah, sana kwa sababu ukitaka kujua sanaa inakuwa ni kuanzia vifaa watu walivyokuwa wanatumia zamani,
Yeah.
digital platforms, yes, ni tofauti na zamani.
Platform hizi. Yeah.
Kwa hiyo sanaa inakuwa. Zamani tulikuwa tuna kazi zetu tunafanya wenyewe tu basi ni hivyo, kwa kukopi kopi labda Nigeria au wapi, ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi sisi kuna wengine ndio wanakopi kwetu sisi, na sisi tumekuwa yani kuanzia production, kuanzia artist, uigizaji, kila kitu yani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo in short sanaa imekuwa sana.
Kabisa mzangu.
Yeah.
Okay, big time. Na umeanza hizi harakati za kuigiza muda sana.
Sana.
It means kwamba miaka mingapi mzee wangu umepita?
Okay, kwa upande wangu mimi ni muda kwa hicho kwa mtu ambaye nikimtajia, kwa mtu ambaye alikuwa in short hapo tunaangalia age pia.
Yeah. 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 Yaani kwa faida ya wale wote.
Mimi nimeanza 2006.
2006.
2006, 2007 rasmi.
Rasmi 2007.
Kwa hiyo ukipiga 2007 mpaka hii 2020 ngapi? 26.
26 hii sasa hivi.
Kwa hiyo utapata kuona kwamba ni miaka almost miaka mingapi?
Hapo miaka
Kama 20 na kitu hivi.
kama 20 hivi, kitu kama hicho. Yes, mimi nataka kujua aso za zamani upande wa production, mtu anataka kupromo, kasha shoot video yake, anataka kupromo, ilikuwaje? Sasa kipindi hichi tuna mitandao, ma Instagram, tuna ma Facebook, umeona bwana. Zamani watu walikuwa wana promote vipi kazi zao ili watu ziwafikie mikoa yote ya Tanzania?
Zamani kulikuwa kuna makampuni.
Yeah.
Ya, makampuni ambayo ndio yani ukifanya kazi yako unakwenda kuuza kwao.
Ndio.
Na pia mpaka uaminike pia.
Yeah.
Yani hivyo unapanga foleni unakwenda kuuza. Kwa hiyo wakishaikubali ndio wao hiyo kampuni, wewe unapewa chako, afu wao ndio wanaanza kupromo.
Yeah.
Wataanza kuweka mabango ambayo yale wanaita posters. Basi kwa hiyo posters zitatembea nchi nzima.
Yeah. Yeah.
Yes, kama wewe umeshindwa sasa kwenda kuuza kwenye ile kampuni, ndio hivyo wewe unajikuta unauza door to door. Door to door maana yake yani unauza mkononi.
Yeah. Yeah.
Yani unachapisha mwenyewe zile nanili hayo mabango, alafu then unauza. Kwa unajikuta natoka hapa kwa Morogoro na kwenda Dodoma, toka Dodoma, lakini naye pia uwe na mtaji.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hivyo, lakini zamani kupromo ni kama kawaida ni makampuni ambayo ya Steps yalikuwepo na
Ya kipindi hicho ma steps, yeah.
Pilipili ya kina Julian ya.
Pilipili. Yeah, na watu walikuwa wanalalamika sana, wanasema kwamba zamani wasanii wa Bongo Movie walikuwa yaani kama kuna unyonyaji fulani hivi, wengi walikuwa wanufaiki, kama kuna walikuwa wananyonywa na makampuni. Ni kweli?
Kunyonywa. Ukizungumza kunyonywa mpaka leo kuna watu wananyonywa.
Angalau pamepungua sasa hivi. Yeah.
Lakini sasa zamani kama nilivyokuambia, yani kampuni inaweza kuambia lete kazi yako, yeye anakukadiria. Nakupa hiki. Bana kautaki bana basi. Sasa unajikuta wewe unashindwa kuelewa. Umeshanielewa? Kwa hiyo producer yeye ananyonywa. Kwa hiyo naye akirudi hawezi kumlipa msanii ambaye kafanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naye anaweza kuleta ugaigai.
Yeah.
Haya, kwa hiyo mwisho wa siku unyonyaji ni ule ule. Kwa hiyo producer anamnyonya chini na yeye akienda kule juu naye ananyonywa, ni mwendo wa kunyonyana.
Yeah. Ndio. Huenda hiyo ndio ikawa sababu ya wasanii wa zamani kuwa hawana maisha mazuri.
Pia inachangia.
Yeah.
Wasanii wa zamani hawana maisha mazuri. Hata ya Hata sasa sio kwamba wasanii sasa hivi wana maisha mazuri sana, lakini at least mtu anapata, yani at least mtu anapata kidogo, lakini wasanii wa zamani yani issue sana na changamoto.
Yep. Yeah. Kabisa. Yeah, that nice mzangu. Of course kwa sasa hivi kama nilivyokuambia hapo awali, sasa hivi kuna masuala mazima ya masuala ya mitandao. Umeona bwana, ulizungumzia swala la kamera, vifaa sasa hivi digital. Watu sasa hivi wanaangalia kwenye display pale pale kwenye kamera. So of course kwa sababu story zetu leo kwenye podcast ndani ya filamu nataka tuzungumzie zamani mambo yalikuwaje. Ushatuambia jinsi ya kufanya promo kwamba una kampuni moja inafanya promo inasambaza nakala hizo hizo kazi. Nataka kujua kwenye upande mzee wangu wa makamera leo kwa kipindi hicho mzee.
Ufanyaji wa kazi.
Sasa hivi tuna makamera mengi makali sana. Enzi hizo mzee wangu ilikuwaje kwenye swala zima la kamera ili mshuti mpate kitu kikali?
Kwanza yani ukionekana una kamera,
Yeah.
yani wewe ndio mfalme sasa hapo. Na yani tendo la kusema bwana huyu kameramani ana kamera, wewe kidume.
Ukionekana una kamera wewe ndo Do?
Hilo la kwanza. La pili, kamera ambazo zilikuwa zinatumika ni zile yale makamera makubwa yanatumia divu yale. Kwa hiyo yale yani ukiwa unaigiza unatakiwa yani ukiambiwa action uplay.
Yeah. Yeah.
Unapozidi kukati yani manake unatia hasara. Sasa hivi si unabonyeza tu, una touch pale kwa kioo, una delete, hey tuanze tena, ile ilikuwa haina kudelete, ile inaenda. Kwa hiyo unaikuta kwamba wasanii wa zamani walikuwa wanafundishwa yani ni kufanya kazi, yani kusema kuambia action, yani yeye ni mwendo wa kufanya. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sometimes.
Kwa hiyo it means kwamba mtu inabidi ukalili yani ile script na ucheze vile unavyotakiwa.
Na pia zamani hatukuwa watu hawatumii sana script sana, yani sio kivile.
Yeah. Yeah.
Yani wewe unakaririshwa tu kwamba wewe unatoka hapa, unakwenda kwa mama Mwajuma, ukifika pale unaanza kumchamba.
Unaenda huko. Yeah.
Unamchamba kujika huyo mama Juma amekupigia mwanao.
Yeah.
Kwa sasa mtu anakuja na kibwebwe pale. Ukifika pale anaanza kuleta, analeta, analeta. Kwa hiyo pendo sasa, baba kakamua huyu. Yes, lakini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo script zimeanza zilikuwepo zamani, lakini kwa wale professional sasa zaidi.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Lakini kwa sasa hivi script ndio zime maintain kwa sababu ndio soko sasa linataka hiyo.
Kabisa, kabisa, kabisa. Alright, hii ni podcast ya Fim Online, tuko na Joy miongoni mwa washikaji ambao wapo ndani ya soko la filamu. Tukiwa tunamalizia Joy, in short, unadhani marehemu Steven Kanumba angekuwepo mpaka sasa hivi, angekuwa kwenye ubora ule ule kulingana na hichi kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi?
Yeah. Kwa sababu hapa tunazungumza kwa kuwashumu.
Yeah, tuna assume.
Kwanza Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amen.
Ni legend ambaye ametangaza sana sanaa ya uigizaji, pia ametuwakilisha hadi Big Brother kama nakumbuka.
Yeah, tunakumbuka
Kwa hiyo yeye ndio zamani ilikuwa ni kama ndio icon ya Tanzania kwa hususan kwa masuala ya sanaa.
icon.
Katika swala lako lilozungumza kwamba angekuwepo sasa hivi ingekuwaje? Angekuwepo sasa hivi angekutana na changamoto nyingi.
Yep.
Angekutana na changamoto nyingi sababu kuna watu wana invest, watu wanafanya. Najua yeye angekuwa more than kwa sababu angekuwa ameaminika zaidi, lakini bado angekuwa na competition kama jinsi ilivyokuwepo zamani. Pia na yeye kwake alikuwepo, lakini alikuwepo wanalei, alikuwepo na watu wengine, unaona. Kwa hiyo competition ingekuwepo zaidi na angechuana, tungechuana naye vile vile.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo isingekuwa rahisi tu kama kawaida, ni kwa sababu tu amefariki.
Kabisa. Na unadhani Gabo ni mtu sahihi ambaye amereplace lile gap la marehemu Steven Kanumba?
Gabo.
Gabo JB.
Yaani kwenye sanaa sasa hivi kila mtu ni mtu sahihi.
Yeah. Ndio.
Sawa? Kila mtu ni mtu sahihi.
Yep.
Ila tu kuna watu ambao wamekutangulia hatua mbili tatu mbele. Yaani hao ndio mnaangalia kwa sababu wao wana kila kitu.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo Gabo katika mazingira ya sanaa iko vizuri sana.
Ndio.
Ni mtu sahihi, JB ni mtu sahihi, wapo wengi sana kaka watu sahihi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nikimtaja mtu mmoja sasa ni mtu sahihi Gabo peke yake, hapana.
Yeah. Kabisa.
Wako wengi. Wako ni watu sahihi, ila tu nafasi ambazo walizokuwepo nazo kwa sasa hivi. Ukimpa nafasi ni mtu sahihi.
Kabisa. Kabisa.
Lakini katika kuwakilisha ni mtu sahihi.
Okay. Swali la mwisho. Yes, na maswali kama mawili ya mwisho.
Karibu.
Yes, kwenye masuala mazima ya filamu. Kwa sasa hivi unavyoona hawa new generation actors sasa hivi wapo ndani ya kipaji, misingi ipo ya filamu, ama ni ile kwamba kaa pale mbele tushuti tuondoke?
Bana, sasa hivi kaa mbele tushuti tuondoke.
Hamna kipaji, huu ni kipaji.
Hamna kitu, hamna kitu. Yaani kwa sababu kazaliwa anajua kuongea ongea, basi naye anakuwa msanii.
Yeah.
Unajua hata ukiingia TikTok mtu ajirekodi rekodi tu, basi tu mwisho wa siku anaitwa kwenye nini kazi anafanya.
Yeah.
Yaani ukishakuwa yaani una aibu. Yaani ukitoa mishipako ya aibu basi wewe ushakuwa msanii.
Yeah.
Tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tuna misingi kabisa.
Yeah.
Na nikwambie tu bwana Mswati ni kwamba hii misingi ndio ilojenga heshima na taswira mpaka sanaa kufika hapo.
Yeah.
Lakini sasa hawa wanaoingia new generation wanaingia kwa kupompi pompi tu.
Yep.
Hao ndo nakuta wanakuja wanafanya kazi lakini hawana muendelezo. Yaani unakuta hakuna mtu, si unanielewa? Yaani hakuna mwogo mchungu.
Yeah.
Yaani hakuna bistar. Yaani kwamba huyu mtu yani si umeelewa?
Yeah.
Ehe, kwa hiyo wengi wanakuja kama YouTube wanakuja afu waoni, wakipotea hamna mtu anaweza kuwaulizia.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo hamna mtu kuwaulizia. Ni kwa sababu ya misingi yao ya sanaa walioifanya.
Yeah.
Kwa hiyo hata baadhi ya madada ambao wanafanya sanaa pia nataka niweke sawa hili.
Yeah.
Kwa sababu ya misingi ya vikundi vya sanaa, kufanya mazoezi, kushiriki mazoezi, hii misingi ndio wengi wamekosa.
Yeah.
Ndio maana unakuta maskendo haya yanakuwa mengi. Unakuta mtu kashatoka, akishatoka tu jina lake liko juu, basi huko kujua anaanza kujiuza.
Yeah, anatoka nje ya mifumo.
Anatoka nje, kumbe sio misingi ya sanaa.
Yeah.
Misingi ya sanaa ina misingi yake. Kwa hiyo huyu mtu kwa kuwa umemuokota tu, bana njoo dada, unajua sana kuigiza.
Yeah.
Sometimes tena anakukatalia, mimi siwezi. Bana mbona unaweza, mbona sura yako, kwa sababu sura yake nzuri, ana shape.
Yeah.
Kaa hapo tuondoke, ana shoot gap, kweli anaenda mjini, wakulungu wanamuona. Wakishamuona wanamweka ndani, wanaweza kumpampa viela na nini, wanaishi naye, location yaji, mwisho wa siku kupitia jina lake anajinufaisha au anafanya vitu vingine tofauti na sanaa inavyotaka.
Yeah. Yes, big time Joe. Of course tumepiga stori mingi ndani ya dakika zetu 15 hivi kabisa kuhusiana na masuala mazima ya filamu. Nilikuwa natamani tupige stori mingi sana, sema time imeenda sana Joe.
Okay.
Nafikiri kwamba next time, umeona bwana, haya maswali yangu niliokuwa nayo tutamalizana nayo. So big time kwa story tulizopiga angalaza kwenye ndani ya filamu, soko linavyoenda la filamu Tanzania. E bwana, pia unaweza kuweka comment yako hapo chini kutokana na hichi ambacho tulikuwa tunakiongea, swala zima la filamu. Soko la filamu unalionaje sasa hivi miaka hii na kile kizazi cha zamani? Umeona bwana, kama Joe alivyokuwa anasema hapa, si unajua ameweza kupiga story mingi sana, sema sasa hivi kwamba vipaji hakuna katika maakta, si unajua wengi ni ile kaa mbele una muonekano tushuti, tofauti na kipindi kile cha zamani vikundi yalikuwa mengi sana Joe.
Yeah, sure.
Yeah, lakini sasa hivi mambo hamna tena. Cha kufanya, subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata zile taarifa zote za kiburudani kutoka hapa ndani ya Fim Online. Cha kumalizia chochote Joe?
Cha kumalizia ni kwamba mimi na sasa hivi wasanii au mashabiki wanajua.
Yeah.
Wanajua huyu msanii anajua sasa hivi, wanajua kazi nzuri, wanajua kazi mbaya. Kikubwa watu support wasanii, watu support wasanii na kwa sababu wanapambana sana.
Yeah.
Yes, kwa hiyo niwakaribishe sana Morogoro.
Yes, kwa sababu Morogoro sasa hivi ni mpya. Watu wote wako busy wanafanya kazi sasa hivi, watu wanashoot, watu wana invest sasa hivi. Hakuna maneno mengi. Yeah, kwa hiyo karibuni sana. Nashukuru sana wazee.
Okay, big time. Bye bye. Mimi naitwa Dimswati Msafi.